Leo ni Jumapili, Jumapili nyingine tulivu kabisa, Jumapili iliyopoa vizuri kabisa. Na hapa kwa Crian Sports mimi nakuletea takwimu na mianalize mizuri kabisa ya football, ili angalau hata unapokuwa unaweka mkeka wako au unapokuwa unasubiri matokeo ya mechi yako ambayo unaipenda timu yako, labda unakuwa angalau una dira na nini ambacho kinaweza kikatokea kutokana na takwimu ambazo mimi nakuwa nimekupatia. Sasa leo kuna michezo mingi sana. Arsenal na Man City wanacheza, Arsenal ipo nyumbani pale, lakini pia Crystal Palace dhidi ya Manchester United, Tottenham pale anacheza na Brentford. Umeona eh? Pana michezo mingi sana. Rangers pia atakuwa uwanjani, Celtic pia atakuwa uwanjani pale, Fenerbahce atakuwa nyumbani tena. Kuna game nyingi sana, game za kutosha. Barcelona pia ipo nyumbani. Kwa hiyo kuna game za kutosha, lakini zikiwaga game nyingi, mara nyingi ndio possibility kubwa ya kulost inakuwa kubwa, kwa sababu unashindwa kufanya uchaguzi sahihi, na hata unapokuwa unaangalia mechi ipi uiweke, ipi uiachane nayo, unakuwa unashindwa kutokana na game zipo nyingi. Sasa mimi Crian Idriss, kazi yangu mimi ni kukuwekea zile game ambazo hizi ni za uhakika, yani sio game za kuotea otea au game za kuwa na wasiwasi, ni game za kuwa na uhakika kabisa. Mfano leo pana ligi kuu ya Uingereza pale game tatu. Zile game zote tatu, kwa mimi ushauri wangu wa haraka haraka, unaweza kama tu uachane nazo, kwa sababu Manchester United licha kuwa anafanya vizuri, lakini kwa Crystal Palace wote tumekuwa mashahidi, msimu uliopita ukapigwa, alikuwa anabamizwa nyumbani, anapigwa ugenini. Crystal Palace akina Eze kuchukua point tatu pale pale Old Trafford imekuwa ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo tena United alikuwa hapati hata goli. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana kwenye hiyo game. Lakini pia game ya Arsenal na Man City, hiyo haina haja hata kuizungumzia. Ni game zenye pressure sana. Tuliona game ya msimu uliopita iliyoisha 1-0. Game ilikuwa imekaza, goli kaja kupatikana dakika za jioni kweli hakuja kufunga Gabriel Martinelli. Kwa hiyo ni game pia ambayo wewe unaweza ukaamua tu ukaiskip ukaachana nayo. Lakini pia game ya Tottenham dhidi ya Brentford, licha ya kuwa Tottenham amekuwa akipata magoli kwa Brentford tangu alipoanza kucheza mpaka hii leo, umeona eh. Lakini pia Brentford pia naye amekuwa GG, yani game zao zinatoka sana GG. Lakini mwendelezo wa Tottenham Hotspur kwa sasa hivi ni mbovu, wote ni mashahidi. Kwa hiyo cha kufanya hiyo mechi unaweza tu ukaachana nayo ukaiskip, japo itakuwa ni mechi yenye magoli mengi sana, lakini unaweza ukaachana nayo ukaiskip. Mimi nakuletea game zangu ambazo hizi na uhakika kabisa unavyokuwa unaweka uweki kwa stress. Pale Manchester City dhidi ya Arsenal. Arsenal leo ni timu ipo vizuri, ipo nyumbani pale Emirates, lakini Manchester City ni timu nzuri zaidi kwa Arsenal ya sasa hivi. Kwa hiyo mimi naona kabisa Manchester City anakwenda kupata goli. Kwa hiyo either Manchester City apate goli au mechi nzima itoe magoli mawili. Option hizo mbili tu, usitoke nje ya hapo. Usio kampa Arsenal apate goli au ukampa ukaweka GG, ndugu yangu. Achana na hiyo kitu. Weka Manchester City apate goli au mechi nzima itoe magoli mawili. Achana hiyo mechi sasa. Kwa Uingereza tumemaliza. Man United achana naye, lakini pia vijana wa Tottenham achana nao. Sasa baada ya hapo twende katika ligi kuu ya pale nchini Ujerumani. Ujerumani pale Uingereza tumeshamaliza. Ujerumani sasa, Ujerumani pana game mbili, lakini game ya kuondoka nayo pale ni game ya Bayer Leverkusen dhidi ya vijana wa Hoffenheim. Game zao zimekuwa zikitoa sana magoli. Kwa hiyo kivyovyote vile leo hii mechi na uhakika magoli matatu lazima itoe. Lakini kwa kujilinda tunampatia Bayer Leverkusen apate mabao mawili au mechi nzima itoe mabao mawili. Option ni hizo mbili, utachagua ipi wewe unaondoka nayo. Lakini pia pale hapo Ujerumani tumemaliza, tunakwenda nchini Hispania pale. Hispania pale vijana wa Barcelona dhidi ya Alaves. Alaves licha ya kuwa ni timu ambayo inajitahidi sana kuzuia msimu huu, lakini leo kwa Barcelona mabao mawili yataingia kivyovyote vile, hata kama kwa uchawi. Kwa hiyo weka tu pale Barcelona apate mabao mawili, funga kazi. Lakini pia hapo kwa Hispania tumemaliza, achana kina Osasuna, achana kina nani. Wewe chukua mpaka saizi game ya tatu hiyo nakupatia. Twende katika ligi kuu ya pale nchini Uholanzi, Netherland kule. Netherland leo bwana pana game moja kubwa, Feyenoord dhidi ya Ajax, game yenye pressure ya hali ya juu. Msimu uliopita Ajax alijikuta anakula sita, alijichanganya. Lakini msimu huu mambo yatakuwa tofauti kidogo. Feyenoord amekuwa na mwendelezo mbovu licha kuwa amempiga Bayern mabao matatu, licha kuwa amepata ushindi, amequalify kuelekea hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini leo kwa Ajax lazima tu kivyovyote ataruhusu goli. Kwa hiyo kwa kujilinda unaweza ukampatia either Ajax apate goli au mechi nzima itoe magoli mawili. Hivyo option mbili tu, usitoke nje hapo. Usisema sijui Ajax ashinde, sijui nani, ndugu yangu, utalost. Kwa hiyo nisikilize, mechi either Ajax apate goli, quality Ajax naijua. Either Ajax apate goli kwa Feyenoord leo au mechi nzima itoe mabao mawili. Pia hiyo inaweza ikatoa. Lakini pia hapo kwa Uholanzi tunakuwa kama tumemaliza, tunakwenda katika ligi kuu ya Ureno pale Portugal. Portugal pale bwana pana michezo mingi mingi tu. Sporting yupo nyumbani leo anacheza vijana dhidi ya vijana wa Farense, lakini pia Benfica yupo ugenini anacheza. Unajua game ya Benfica ni ya kuachana nayo licha ya kuwa Benfica imekuwa ni timu ambayo inacheza vizuri sana, imemfunga Juventus juzi 2-0. Kwa hiyo lakini akiwa kule kwenye ligi yao unajua mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo Achana nayo hiyo mechi, mechi ya Benfica hiyo achana nayo. Tunaondoka na game ya Sporting CP, Sporting Lisbon dhidi ya vijana wa Farense. Farense leo hata kama akikaza kivipi, kivyovyote, hata kama atakavyocheza leo pale kwenye dimba la Sporting CP ataruhusu bao. Tena sio bao moja, ataruhusu mabao kuanzia mawili. Kwa hiyo kwa kujilinda, weka mechi nzima itoe magoli mawili. Mechi nzima itoe magoli mawili tu, usiwe na tamaa. Au either Sporting CP apate goli, lakini Sporting CP kupata goli ni option ndogo sana. Weka mechi nzima itoe magoli mawili, game ya nne hiyo nakupatia. Baada ya hapo twende katika ligi kuu ya pale nchini Scotland. Scotland hapa ndo pana game zetu mbili za kumaliza kazi. Pana game ya Rangers dhidi ya vijana wa Ross County, lakini pia game ya vijana wa Celtic dhidi ya Motherwell. Unajua Motherwell ni timu ambayo kidogo imekuwa ikijitafuta tafuta, lakini kwa vijana wa Celtic leo itasubiri. Lakini hii mechi itakuwa na matokeo ya ajabu sana, sababu Celtic yote tumekuwa mashahidi, anashindaga 1-0 ugenini. Anashindaga 1-0 tu, anakuwa kama hana tamaa hivi. Sasa kwa sisi ili kumlinda tunampatia apate ile goli moja. Ikitokea ameshinda 1-0, hiyo haina shida. Kwa hiyo Celtic apate bao, lakini kwa upande wa Rangers yeye uhakika mechi lazima itoe magoli mawili au Rangers mwenyewe tu apate magoli mawili. Pale katika taifa la Italia sio lazima kugusa sana kwa sababu pale leo game zote ni ngumu. Angalia Inter anacheza na AC Milan, game kavu hiyo. Angalia vijana wa Napoli wanacheza na Roma, game kavu pia. Kwa hiyo Juventus anacheza na Empoli pia game kavu. Kwa hiyo hizo game zote ni game za pressure kubwa, kwa hiyo ni za kuachana nazo tu. Lakini game ya mwisho ambayo unaweza kuweka kama bonus kwenye mkeka wako ni game ya Simba dhidi ya vijana wa Tabora. Vijana wa Tabora leo hata kama watacheza kwa namna gani, lakini najua Simba by any means lazima atapata bao, na hii ni kutokana na pressure ya game ya leo ya jana, I mean ya Yanga alipata ushindi. Kwa hiyo maana yake Simba pia lazima tu atahitaji aendelee kujisimika pale kileleni. Kwa hiyo leo atapambana hata kama atafungwa, lakini Simba bao atapata, yani hata kama ikiwaje Simba bao atapata. Kwa hiyo game yako ya mwisho ni hiyo hapo ya Simba dhidi ya vijana wa Tabora. Nimekutajia game 7 hapo. Nimekutajia game ya Manchester City, nimekutajia game ya Bayer Leverkusen, nimekutajia game ya Barcelona, nimekutajia game ya Ajax dhidi ya Feyenoord, nimekutajia game ya Celtic, game ya Rangers, lakini pia na game ya mwisho kabisa, game ya saba, game ya Simba dhidi ya Tabora. Hapo mkeka wako unakuwa umeisha. Zingine hizo ukigusa mzee, tusije kushirikishana na option ambazo nimekutajia, weka hivyo hivyo. Usije ukaka mtu ashinde. Usije ukampa mtu double chance. Acha ujue huo ujinga, achana nao sawa. Usimpe mtu double chance, usimpe mtu ashinde. Wewe deal na magoli. Deal na magoli tu. Hapo nimemaliza. Subscribe hapo, lakini pia watumie washikaji marafiki nini waje waangalie na wao pia wajifunze kidogo. Lakini kilichosemwa hapa sio kama ndio kitachotokea, lakini possibility ya kutokea ni kubwa zaidi kwa sababu kutokana na takwimu ambazo zipo na namna ambavyo mechi zinachezwa. Kwa hiyo wewe weka namna ambavyo utakavyoweza, lakini usicheze mbali na hizi option ambazo nimekupatia. Crian Idriss hapa, ita marafiki waje wa view. Na kesho pia kutakuwa na game nyingi nyingi tu, na zenyewe kesho asubuhi tu mapema nitatia video hapa mida ya saa 6 saa 5 kabla mechi hazijaanza. Kwa hiyo usisite kutembelea channel ya Crian Idriss, you must watch these videos. Baba mkubwa, you must watch these videos. Crian